Kwa sababu sasa hivi uchumi unaenda vizuri sana, na bahati nzuri tuna pesa nyingi tunazo. Nimepanga kwa mfano, leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 3. Angalau kuanzia mwezi ujao, kwa yale madeni ya ndani, wapo watu waliokuwa wanadai, wapo masupplier wamesupply vyakula kwenye mavyuo, kwenye mashule, wapo makontrakta wamefanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, wako wafanyakazi ambao wana madeni yao kama walimu na kadhalika. Yale madeni yote yatakayokuwa yamehakikiwa, ili mradi yasiwe madeni hewa, mwezi unaokuja nitatoa bilioni 200 ili zitawanywe kule, ziende zikalipe haya madeni ya wananchi. Bilioni 200. Ningeweza kutoa hata kesho, hata kesho kutwa, lakini nimeona tuhakiki kwanza haya madeni. Ile process ya kuhakiki yote ikishamalizika, wakimaliza mapema hili swala la kuhakiki mapema, ninaruhusu, nafikiri utakuwepo wewe, utoe hizo bilioni 200 ziende kwa wananchi, na nina uhakika zile zitawasaidia wananchi ambao walikuwa waaminifu, waliokuwa masupplier kule, zitahakikisha watu wenye madeni ambayo ni ya ukweli, sio madeni ya forgery, kupata input ya fedha ambazo zitawasaidia kufanya biashara, kwa sababu bilioni 200 si kitu kidogo kuzitoa kwa mpigo. Lakini ulisimamie hilo ili uhakikishe mtashirikiana na Wizara ya Fedha ili kusudi kwa wale wanaoidai serikali, na najua inawezekana hata zisiishe zote, lakini tutaangalia wale wote walio na madeni yao wanadai serikali, wa supply vyakula kwenye mavyuo, walifanya nini, walifanya kazi yao, lakini wale wa ndani, sio wa nje. Kama ni kandarasi, kandarasi wa ndani. Kama ni supplier, supplier wa ndani. Kama ni mfanyakazi, mfanyakazi wa ndani. Na hii nafikiri gavana mtakubaliana mimi kwamba ni njia mojawapo ya kuboost uchumi, kwa sababu bilioni 200 hizi zitasambaa kwa wananchi, na nafikiri hilo mtalisimamia vizuri.